Haya, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi ni Niko Makasi all the way kutokea maeneo ya mkoa wa Njombe. Niko na my brother hapa ambaye tutapiga naye story vizuri kabisa, lakini pia nikusisitize tu kwamba tufuatilie zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television, bila kusahau pia kwenye IG yangu napatikana kama DJ9TZ. Ukinicheki hapa nafikiri utanipata vizuri. Brother, mambo vipi?
Fresh kakali vipi?
Kama kaa eh?
Aisee sana.
Show kali.
Kali kali kali.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Boni Bahati, mkazi wa Makambako, mwimbaji wa gospel. Yeah.
Okay. Tuanzie hapo kwenye uimbaji wako. Nafikiri stories zimekuwa ni nyingi sana kwenye masuala ya uimbaji na nini, lakini kwa ndugu yetu hapa kidogo iko tofauti, kwa sababu nakumbuka ulishawahi kunisimulia kabla hujaingia kwenye huduma ulikuwa ni mtu ambaye unaimba miziki ya Bongo Flava au ulikuwepo kwenye mambo ya kidunia sana. Hebu tuambie utofauti wa kule na wa huku, utofauti wake uko wapi?
Utofauti upo kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwamba kule tunavyokuwa tunaimba zile secular, unaimba tu kwa ajili ya maisha ya kawaida ambayo tunaishi duniani. Lakini hatui katika hali ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini huku sasa katika gospel tunazungumzia mziki wa Injili upo kwa ajili
Au hata pia kuhudumu tu, yani kitendo cha wewe kuwa huku, hata kama hauimbi, ladha ya huku na ya kule, utofauti wake.
ndio. Ladha yake ni tofauti kwa sababu cha kwanza muziki ule mimi naweza nikazungumza kwa upande wangu kwamba muziki ule ulikuwa haunifanyi nikawa comfortable zaidi. Lakini huko kwenye gospel nipo comfortable. Kwa sababu gani naweza kuzungumza hivyo? Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwenda kumwaminisha mzazi kwamba mimi nafanya kazi ya mziki wakati naimba ule mziki, afu zilikuwa ni nyimbo zetu zile tunaita ngumu, umeona, hip hop.
Hip hop. Eh?
Lakini leo hii mimi naimba gospel, naweza nikampelekea mzee kazi akaisikiliza na nini hivyo.
Kwa hiyo ina maana unataka uniambia hawa wanaoimba mziki ya kidunia inawezekana pia kukawa kuna mitafaruko mikubwa sana kwenye familia zao, si eti?
Mambo mengi huwa hawayasimlii. Mengi huwa hawayasimlii, lakini wao wenyewe wana uhalisia nao. Lakini pia jambo jingine inategemea na aina ya familia ambayo uko nayo. Response ya familia itakuwa ni ipi? Kwa kuna familia nyingine kama ni familia ya mitaa, naweza nikazungumza ya vilabuni, itakuwa ni hivyo, watajisikia tu safi. Lakini kuna familia nyingine ni familia za kanisani. Umeona? Kwa hiyo ukiwapelekea kazi kama zile, kukuelewa ni kazi sana. Japokuwa unaweza ukawa hauishi maisha yale, ila unafanya tu kazi ile kwa ajili ya, yani kwa ajili ya watu wengine. Kama burudani vile, ila kukuelewa inakuwa ni kazi ngumu sana.
Okay, kuna watu ambao wanasemaga huko mtaani, kuna watumishi ambao huwa wanaongea, kuna watu pia wanaongea kwamba ukiona mwimbaji wa nyimbo za kidunia amekuja kwenye huduma, kama ni kuimba, anakuwa amefuata maslahi, anakuwa amefuata pesa. Umenielewa? Labda ungekuwa unahubiri tungesema labda na penye kuna jambo. Hebu tutoe hii kitu kwa hawa watu
Kikubwa naweza nikasema si kweli, lakini kwa upande mwingine itaweza ikawa ni kweli.
wanafuata hela.
No, sio kwamba wanafuata hela kwa kiasi hicho, ila imeandikwa kwamba wa madhabahuni atakula madhabahuni, na yule mwingine anayefanya kazi sehemu nyingine atakula huko, si ndio? Ninaweza nikawa mimi niko katika kutoa huduma na ni kitu ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu nikifanye niweze kuwasilisha neno lake likaeleweka kwa watu. Lakini kuna wakati ujue kwamba ninavyofanya mziki, si ndio? Kuna production pale, kuna audio production, kuna video production, kuna nini. Hivyo vyote pia vinahitaji gharama.
Promo kama hivi.
Sasa imekuwa ni kazi ngumu sana. Nadhani kikubwa kinachoweza kuwa kinasababisha hivyo ni kwamba ni mapokeo ya sisi kama Watanzania bado tuko nyuma sana. Kwa naweza nikawa nafanya vile upande mwingine, yani mimi mwenyewe pia nahitaji kuishi. Kwa siwezi nikatangaza kwamba ninauza kazi zangu au ninauza neno la Mungu, hapana, ila unatakiwa kuwa unanisaidia kama endapo itawezekana. Endapo isipowezekana sawa, tunaweza kuzungumza kwamba ni sadaka labda katika uendeshaji wa hii shughuli ya Mungu.
Okay. Boni Bahati, kumekuwa kuna maneno haya mtaani kwamba mtu ukitoka kwenye mziki wa kidunia ukaja kwenye huduma unakuwa kama umefuata pesa, maslahi. Hiki ni kitu ambacho kinazungumzwa na watu wengi sana. Ah, yule mtumishi anapiga hela sana yule.
Ni sahihi hayo maneno yapo, lakini naweza nikasema hakuna kitu kama hicho kwamba mtu anafanya huduma kwa ajili ya kupata maslahi. Nikijaribu kulinganisha na kazi ambazo wanazifanya vijana wengine wa Bongo Flava. Huwezi ukazungumzia habari ya kazi ya yani mziki wa Injili Kwamba eti kuna maslahi ya kiasi hicho. Hapana. Ukijaribu kuangalia hata hawa vijana wengine ambao wamefanya vitu ambavyo ni vikubwa sana, tofauti na waimbaji wengine wa mziki wa Injili.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba wanafanya hivyo. No. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ni vya kawaida sana. Mtu anavyokuwa anafanya huduma, kuna wakati unatakiwa kumwangalia wewe mwenyewe pia, mtu mwingine ambaye pia unaweza ukawa ni msikilizaji wa ule mziki au ni mtu unayehubiriwa. Unaweza ukamsaidia chochote mtumishi wa Mungu endapo utaona kwamba nini?
Sadaka hizo tunaita.
Sadaka tunasema, kwa sababu wakati huo unatakiwa ujue kwamba huduma haiwezi kuendelea endapo yule mtu pia akawa na wakati mgumu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kenya wana mziki wao, sisi Tanzania bado pia tuna mziki wetu. Lakini Kenya ukiwaangalia ni watu ambao kwenye huduma ya mziki wa Injili wanavaa sana, wanavaa dieleni, umenielewa? Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania, vipi huwa uishi kuwa kama wale, labda kufanya vitu kama vile, kwa sababu inaonekana pia kama kwao sio uhuni tofauti na sisi.
Hapana, hapana, hapana. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukasema sio kosa, lakini vitu vingine unaviona kabisa kwamba hivi vitu katika jamii ya kawaida sio sahihi.
Kwa hiyo kuvaa maeleni kama mtumishi ni makosa.
Ni kosa. Si, kwanza si, yani hata kama ungekuwa sio mtumishi, inategemea na wewe unaevaa ni nani. Sasa unakuta mwanaume anavaa heleni.
Okay.
Yaani unategemea katika hali ya kawaida jamii inayokuzunguka watakuchukuliaje. Kwanza ni kumdhalilisha Mwenyezi Mungu, naweza nikasema.
Anyway, sawa.
Naweza nikasema hivyo.
Kuna rafiki yetu ambaye nataka tumtazame hapa mimi na wewe, na anaimba mziki wa Injili actually.
Ndio.
Mtazamaji, bado tuko na wewe, lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Boni Bahati na tunapiga naye story. Sawa, huyu jamaa anaitwa Eko Dydda.
Eko Dadi, Eko Dydda, Eko namfahamu.
Unamfahamu? Ana huyu wimbo wake ambao kiangalia vizuri sana video yake hapa, ngoja kwanza. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Kenya, si ndio?
Yes.
Miriko dele mabaya na class. Aja, aja. Siko mabangi mashisha we can't. Aja. Kwa vita linipiga naga we won.
Hii ni gospel.
Aja. Kristo kwangu number one, number one, number one, number one, number one. Miriko dele mabaya na class. Aja, aja.
Aha.
Siko mabangi mashisha we can't.
Siko mabangi mashisha.
Aja. Kwa vita linipiga naga we won. Aja, aja. Kristo kwangu number one, number one, number one, number one.
Anyway, lakini yote kwa yote ukiangalia video hii amevaa eleni, amepiga dread, nafikiri ni mionekano ambayo wanaizingatia sana.
Yeah.
Sisi huko nasema sio, unataka uniambie kwamba wao hiki ni kitu wanakiona ni sawa au inakuwaje?
Mi nadhani ingelikuwa tu ni namna gani kwamba huyu mtu ametumia, yani ametumia staili gani ya mziki, nisingesema kwamba kuna ubaya wowote.
Ni gospel hii.
Ndio, yani ni gospel, lakini vile ambavyo tuna mziki gospel, mziki wa gospel, maanake tuzungumzia mziki wa injili, unaweza kuwasilishwa au kuimbwa kwa namna tofauti tofauti. Kama hivyo, huo ni mziki wa gospel lakini ana rap, trap.
Kwa hiyo ana deserve kuvaa eleni, ana deserve nini?
No, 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 bado sijamaliza jibu.
Aha.
Kwamba nilikuwa nazungumza hivi kwamba anavyokuwa yeye ameimba, kwamba amezungumza, ameimbia staili ipi ya mziki, ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Lakini je, sasa ile personality ya mtu haiwezi kuwa njema sana endapo inaonyesha kwamba mtu amevaa heleni afu anamtaja Mwenyezi Mungu, na huyu mtu aliyevaa heleni ni mwanaume. Sidhani kama ni jambo jema sana. Lakini ingekuwa tu ni staili hiyo ya mziki ambao ameuimba, wala isingekuwa na ubaya wowote. Ila namna ambavyo amekuja kuonekana, yani ile kuonekana vile ndio ambalo tatizo limeanzia pale sasa.
Sawa. Ukipata nafasi ya kusikiliza kazi ya Boni Bahati inaitwa Asante, ni inazungumzia ups and down, inazungumzia kama umetoka sehemu fulani hivi umekuja huku sasa ni kuna mema sana, ila kule ulikotoka kuna mabaya mengi sana. Kwa nini uliandika hivyo kwanza? Ni vitu vinakuhusu wewe sana
Kwa kiasi kikubwa huwa napenda kuzungumza kwamba ni vitu vinavyonihusu mimi sana, kwa kiasi kikubwa sana.
sana yani.
Lakini pia hata katika hali ya kawaida, sidhani hata kama wewe mwenyewe pia imekwisha ipita siku moja usitamke neno na asante Mungu.
Okay.
Yaani haijawahi tokea najua.
Okay.
Yani hata kama ukiniambia yani nithibitishe, naweza nikashindwa kuthibitisha, lakini ukweli unakuwa nao kwamba haijawahi pita siku moja au hata saa tu sometime isitokee usiseme asante Mungu, either katika furaha, either katika shida hivyo.
Kwa nini tu video Umefanya na Posha Danta. Kwa nini sio directors wengine pia kutokea hapa Njombe kuna madirector? Posha Danta yeye ni wa Mbeya.
Nadhani pia hilo ni jambo ambalo naweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye nilikuwa karibu naye kabla ya hao wengine. Ndio maana yani ni mtu nilianza kufahamiana naye kabla.
Kwa hiyo mmefanya kazi kiundugu, kiurafiki.
Hakuna kiurafiki pia, lakini huwezi ukafanya tu kiurafiki hivyo, yule naye anafanya maisha.
Okay. Lazima umpe ulaji.
Lazima chochote kitu kwenye kazi hamna undugu.
Hamna undugu kwenye kazi. Okay, hivi kushuti video pamoja na kufanya kila kitu imekukosti hela ndefu sana, na hii ni huduma yako ya kwanza kabisa.
Ni pesa ndefu ambayo kwa sasa, yani kwa sasa siwezi nikazungumzia kabisa ni kiasi gani, lakini ni gharama kwa sababu ukiangalia mimi naishi Njombe, naishi Makambako Njombe. Video nimefanyia Mbeya, nimefanyia Dar, sehemu mbili tofauti.
Okay.
Bado kuna gharama nyingine ambazo huko kote ninakoenda lazima tule, lazima tuvae, lazima tulale. Kwao ni vitu ambavyo vimekosti hela nyingi kidogo.
Tulifanya interview ya radio kaniambia unampenda sana Gozbert. Unapenda kitu gani sana kwa Gozbert?
Kiukweli kitu ambacho nakipenda kwanza nizungumzie habari ya uwezo wake wa kikazi, kwamba katika sanaa tuachane na utumishi.
Okay.
Katika sanaa ni kijana fulani ambaye anajua mziki, anafanya mziki mzuri, anaandika vizuri. Kwa vyovyote vile unaweza ukasikiliza kazi zake na zikakugusa mtu wa aina yoyote ile. Yes.
Sawa. Sasa tunampigia Gozbert hapa mtazamaji. Mtazamaji tunampigia Gozbert kwa sababu jamaa inaonyesha yeye ni fans namba 1 wa Gozbert.
Yes.
Gozbert ametoa wimbo mpya kabisa unaitwa Mungu Apokee Rushwa. Umesikiliza?
Nimeusikiliza.
Brother.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina bwana,
Amina bwana, tuko live hapa tunafanya interview ya TV, Masanja TV hapa.
siwezi fanya interview sasa hivi, niko kwenye tukio muhimu sana ambalo linahitaji uwepo wangu. Samahani.
Ah, okay. Ukipata nafasi ya kuonana na Gozbert kama hivi tungeongea na hapa tungepata nafasi ya kuongea naye straight kama hivi, ungemwambia nini hapa sasa?
Ningeomba kwanza kama inawezekana. Anipe hata tu shavu kidogo tu nifanye jambo. Yaani ningeomba tu nifanye jambo.
Kama lipi, uimbe naye au mwambie sasa hivi hapa atatuona.
Niimbe naye. Brother, ninaomba niimbe na wewe kwa sababu ninakubali uwezo wako, ni fani wako na umekuwa inspiration kwangu. Since nyimbo ya kwanza ambayo nyimbo ulioitoa ilikuwa inaitwa Nimesamehe, ndio nyimbo ambayo ilinifanya mimi nikaanza kumfuatilia brother na nikatamani kufanya mziki kama wake.
Hebu tupate nafasi kidogo kwanza tusikilize kidogo kazi yake hii.
Yes.
Haya mtazamaji, bado ndo tunamalizia malizia hivi sababu amesema anamzungumzia mtu ambaye anampenda. Umeishikashika hata kidogo labda hata
Ile nyimbo naweza nikawa nimeishika tu nani, lakini kuna maneno nimeyasahau, ni muda mrefu kidogo.
kidogo Sawa. Ah, hii achana na ile ya hii Haujaishika.
Hii mpya. Hii sijaishika. Sijaishika.
Ete.
Sijaishika.
Sawa. Kwa hiyo tupige ile nimekusamea au umesahau sahau kidogo.
Nimesahau. Yaani sijakariri mistari lakini ipo. Ingekuwa inapigwa.
Sio mbaya kwa sababu umeomba korabo. Nafikiri Gozbert ni mtu ambaye anasikiliza, anaweza akakusaidia kwenye vitu vingi sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda watu. Anyway, kwa sasa hivi basi unaweza kuambia watazamaji labda unapatikanaje Facebook, Instagram, bila kusahau pia kwenye mawasiliano ili pia watu wakucheki huko YouTube pia.
YouTube ni Boni Bahati, ina BON Bahati yenye TH. Lakini unaweza pia ukasearch kwa majina ambayo inatumia katika nyimbo Boni Bahati. Lakini Instagram unanipata Boni Bahati, Facebook unanipata Boni Bahati, na sehemu nyingine yoyote ile, mtandao wote wa kijamii ni Boni Bahati. Hakuna jingine.
Bwana, mimi naitwa Nico Makasi, nilikuwa na Boni Bahati na nafikiri Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Nyuma ya kamera alikuwa anaitwa Y Classic all the way kutokea Makambako. Mimi nakuwa sina la ziada bwana.